Hati fungani ni aina ya uwekezaji ambapo mwekezaji huwa anaikopesha serikali ama kampuni. Na serikali ama kampuni inaahidi kulipa faida baada ya hati fungani hiyo kukomaa. Na faida hiyo kwa kawaida huwa inalipwa kodi ya mapato. Na faida hiyo pia huwa inalipwa mara mbili kwa mwaka. Kuna faida nyingi za kuwekeza katika hati fungani ya NMB. Kwa uchache tu, kwanza una uhakika wa kupata fedha yako, yaani mtaji na faida yote pindi hati fungani yako itakapofikia kikomo. Pili, tunalipa asilimia 13 kama faida kwa mwaka, na hii huwa inalipwa kila baada ya miezi 6 kwa kipindi chote cha hati fungani yako. Na tatu, pindi utakapohitaji fedha yako kabla ya hati fungani kuiva, unaweza ukaenda kuiuza katika soko la hisa kupitia mawakala wa soko la mtaji. Mtu mwenye umri wa kuanzia miaka 18 anaweza kununua hati fungani ya NMB na pia anaweza kununua akiwa kama mtu binafsi ama kikundi. Unapohitaji kununua hati fungani ya NMB, unatakiwa kutembelea tawi lililopo karibu yako ama kwa wakala wowote wa soko la mtaji. Unatakiwa ujaze fomu ya maombi ya kununua hati fungani, ujaze fomu ya CDS. CDS ni akaunti ya wawekezaji ambayo huwa inafunguliwa na DSE. Kama tayari unayo akaunti ya DSE, unatakiwa uje na akaunti namba yako. Pia unatakiwa uwe na kitambulisho chochote ambacho aidha ni pasipoti, leseni ya udereva, kitambulisho cha taifa ama kitambulisho cha kupigia kura. Kiwango cha chini cha kufungua hati fungani ni shilingi za Kitanzania 500,000 katika mafungu ya 10,000 10,000.